Benda gomba chichonyi makesule sisuerera chipalapala. Kwanza kabisa nashukuru Baba Mulungu, hakika ni mzima ziniehera hosi nenjiraho na mkono wewe Bwana alikwe. Pia nabika kwa mwezi wa kwangu mwana keberi hombola. Beni hare. Bwana alikwe.
Amen.
Chidogo beka toso shikulu mimi. Bwana alikwe.
Amen.
Nakumbuka toto tarehe 7 mwezi wa kwanza siku ya kula tarehe 8. Epata kajiraha kwa katwa chigulu chibamba cho chakusa kidude. Betangatanga chizintesa hospitali zenenda pata madawa lakini kagahora kama yochiro ndani. Bwana alikwe.
Amen.
Chinahambala chinaenda vino chinafutuka chinovoza mafupa hata harufu na beno mbolombola. Bwana alikwe.
Amen.
Lakini bena zizi zikimbiriza nyuma zizi orokudza vyoga hahatu. Bwana alikwe.
Amen.
Beta strong mwiri ndani ni muyuye.
Amen. Pigia Yesu makofi. Hallelujah. Amen. Amen. Amen.
Bwana alikwe. Besra muri muyuye yani chila chilungu na chisika china dogo kwa pore pore yani. Bwana alikwe. Mageza kuronga sika ni muziho yani chizwa chizonga monga ma be hali yenjini itakasielewa kamare.
Amen.
Bwana alikwe.
Amen.
Nashukuru nitoka la ngoja chinu ulebu mchone. Ni chinu uleba. Yani sawa si chino.
Amen. Pigia Yesu makofi. Amen.
Beka na katutu kwa bomu vyenye. Mnake beka la tashara china kere ha. Toka sosa bena kona. Beba vichidzunuka maka tongo sinyeru hena yona. Kachiluma kedro vya mwanzo kachihambala. Iro vya kala chikana chonjesa. Asira Mungu kidogo tu. Kwenye udzala hivi. Lakini na matumaini yozofika. Benda vala mabuti mina makena wivu china sina.
Amen. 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 Unaona.
Make china sina vala mabuti. Na mabebi mina pesa.
Amina.
Benda stratiti wana alikwe.
Amen.
Ana matumaini hii wiki hii. Benda kavala mina ne.
Amen.
Kavala.
Amen. Amen. Bwana amekutendea. Amen. Amen.
Mazina gangune wa Harrison wanguya. Nakola cross lala Mzambaroni. Na beni mchonyi kamili, mchonyi pure. Ala wewe uzapata uzima be haha. Be mino ni wa haha, msinde takatanga wala mino. Wala
Amen. Amen. Amen.
anashukuru.
Amen. Amen. Karibu sana.
Asifiwe sana. Namshukuru Mungu ni mzima na ni mwokozi wa maisha yangu. Kwa majina naitwa Miriam, ninakaa huku Mtwapa. Kuna kasehemu kengine kanaitwa Lango la Sifa, huko ndo naishi. Nashukuru Mungu niko mzima, nimeokoka siku hii ya leo, nampenda Yesu. Nashukuru kwa kufika mahali hapa, nilitamani kufika na Mungu ameniwezesha nimefika. Tutakuwa pamoja.
Amen. Piga Yesu makofi. Karibu sana.
Nashukuru Mungu amenilinda siku zote, nilikuwa ni mzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Selina Kazo kutoka Shangweni, kanisa la Upendo Kefa Church.
Amen.
Nimeokoka na mpenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bye.
Amen. Karibu.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Basi namshukuru Mungu asubuhi ya leo nimeokoka na mpenda Bwana maana ni mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu najulikana kama Patience Salama Randu. Ninatokea maeneo ya Malindi, lakini kwa saa hizi niko kazi hapa Mtwapa. Nimeshikana na dadangu Catherine pale, nikamuuliza asubuhi, akaniambia twende kanisani na tukaja na yeye. Kwa huu muda wenye nitakuwa hapa Mtwapa nitakuwa nikishiriki pamoja nanyi.
Amen. Piga Yesu makofi. Amen. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nikiwa maeneo ya Malindi ninashukuru kanisa inaitwa Malindi Sifa Church nikiwa chini ya Bishop Nixon Mitsanze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni hayo na Mungu awabariki.
Amen. Amen. Karibu sana. Amen.
Kwa majina naitwa Angelina Lwambi, mimi ni mama yake Jamila na dadangu Christine kutoka Rabai
Amen.
pale kwa Mbaji.
Amen.
Mimi nashukuru Mungu sana. Nilipitia matatizo mengi sana. Yaani hata nimelia, nilikuwa nashiriki kanisa la SK pale pale Mazeras Mangupa Highway Kaloleni. Basi nilipata mapigo makubwa sana. Nimehangaika kwa waganga, nikahangaika huku na huku, bado sijafanikiwa. Na vijana wangu wawili walipotea na sijui wako wapi, wameniachia mzigo wa watoto. Lakini Mungu ni mkubwa. Nikafikiria sasa mimi toka niende kwa waganga, kitu gani kimenisaidia mimi? Hakuna kitu chochote, ikizidi ni dhiki. Chakula chenyewe ilikuwa sili chakula, ni mimi na chai asubuhi, mchana mpaka jioni throughout. Nikila chakula hata sikia hamu ya kula chakula. Lakini mpaka sasa naona mwangaza.
Amen.
Kuna mamangu Jamila ambaye ni msichana wangu na Christine last born wetu. Aliniambia, mama, kuna mchungaji huko ambaye shida zako pengine ukiamini Mungu mambo yatanyooka. Nikaja wiki ile, lakini sasa nilikuwa sijamaliza haya kuja madhabahu, nikapigiwa simu, kuna mdogo wangu amefeliwa na mtoto wake watano, ikabidi tukaenda huko. Lakini kwa ule uwepo wa kuwa mimi lazima niende, ndio ikanibidi nikampigia mama simu, yule msichana wangu na dada, mimi naja huko nyumbani kumefungwa, hakuna watu, wakazawana wote wamefurushwa, wakazawana wamefurushwa, kila mtu yuko kwao na ana wavulana wakubwa tena wakazawana. Mimi ndio nimebeba mzigo wa wajukuu. Upate ka pension hakatoshi, wale wako ma second, kila kitu ni wewe. Watoto hana kazi, barua na wavulana watano, lakini wote ni mabox. Nasikia uchungu sana. Tokea watoto wangu mimi ni wale wamekuwa wakubwa, wamesoma mpaka form 4. Yule anafanya kazi Kenya Power, yule anafanya kazi driver wa kupeleka makontena Rwanda. Wakaja akapigwa madawa, hata mpaka sasa huyo ambaye apeleka makontena Rwanda hajulikani wapi. Huyo mwingine ambaye alikuwa afanya kazi kwa na babake ndio yuko hapo anang'ang'ana, ana watoto watano. Msichana huyo mkubwa alimaliza form 4 mwaka jana, na mimi na msichana wangu last born wa mke mwenzangu alifariki akachwa miezi 8, nimemlea mpaka alimaliza mwaka juzi form 4. Kila kitu ni mimi, kula sili, nikinywa chai ni basi. Nasema Mungu uko wapi? Mbona mimi nateseka? Kwa nini wavulana hawa watano kila mtu angekuwa na kazi yake, si ningepumzika? Ndio watoto sasa, hata huyo mkubwa mwenyewe walima huko shamba, mzee amenunua shamba lingine, kipanda mahindi, wamevurugwa akili watoto mpaka amekuwa wanakunywa matembo, wanatafuna sijui madude gani. Nikiwaambia mama wewe feki wewe, mtoto anakuambia feki mimi. Mimi na uchungu sana.
Amini Mungu anaweza. Amini Mungu ataweza. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu mimi naitwa Mwanaisha Takuwa Mshindi.
Amen. Piga Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Hadija, ni mama wa mtoto mmoja. Huyo mtoto alinihangaisha mpaka kwa waganga nilifika.
Amen.
Lakini sasa hivi nina imani nitamtumikia Mungu na Mungu atanisaidia.
Amen.
Nitakuwa pamoja nanyi.
Amen. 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 Haleluya. Bwana Yesu.
Iwe kanisa. Namshukuru Mulungu gariho madhabahu ga dzuzi. Nakala nasikira kigulu changu kinaniluma sana, ala sai kigulu changu kina kabaha. Kwa vivyo nashukuru ku madhabahu hamwenga na kanisa kwa mavuyo ga kwakwe gananifaha. Hata were nidzamaka namba, naricha kanisa mimi, kanisa kufaha vizho, besere niricha. Mulungu yufaha, namushukuru sana, kigulu changu nasikira kabaha, ndzagaluka nikizhoga nathuwa kwenda. Ala were k'avikala kamare, kigulu ki utsungu, kinadunga mitho, hata vizho were nithuwe kukala ho nyumbani, thuwe kugalagala haho, lakini mimi nagerwa roho here kwamba ni mulume viryahu, kicha mino nambola tu. Ala kazi ninayo mwenye. Ala Sina ut'u nazho.
Amen.
Nashukuru kanisa, kidogo machache.
Amen,